Mwalimu wa neno la Mungu Bwana Wagara, ndugu yangu.
Ehe, vipi bwana?
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mm.
Ni kwamba ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago huko Katoro, kanda ya Ziwa, kwamba ni amani, amani kama mbinguni.
Mm. Mm.
Amani hiyo nadhani anayo Santiago peke yake, kwa sababu ulimwenguni kote, maeneo mengi duniani hiyo amani hakuna, kwa sababu manyang'au wameamua kumalizana, kwa sababu wameshindwa kukubaliana katika kukubaliana, kwa sababu vita vya Urusi na Ukraine bado dunia haijajua inataka nini, yaani bado Zelensky hajajua pia anataka nini, kwa wameamua bado kuendelea kumang'anyuana.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mnaweza nikasema kwamba ni kwema, si kwema, lakini ni kwema, ndugu yangu Isabel Mwakilembe. Taarifa ambazo zilizopo, utakumbuka tangu mwaka jana wakasema oh, Urusi huyu anatumia chakula kama ni silaha ya kuwaadhibu wengine.
Mm. Mhm.
Wakasema oh, Urusi huyu anatumia si msimu wa baridi kama ni silaha ya kuwaadhibu wengine. Sasa hivi wanasema oh, Urusi huyu sasa anatumia mafuta kama ni silaha ya kuwaadhibu wengine.
Mhm. Mm.
Anawaadhibu wengine wapi? Anawaadhibu watu wa magharibi mwa dunia.
Mhm.
Anawaadhibu wale maadui zake. Nyinyi wengine kama na nyinyi mnaadhibika ni kwa sababu ya ujinga wenu, ni kwa sababu ya ukasuku wenu, ni kwa sababu ya uoga wenu, ndio maana mnaadhibika.
Mm.
Nyinyi wengine mnaadhibika kwa sababu hamjitambui. Kwa mfano Mwakilembe, mafuta sasa hivi yamepanda bei.
Mm.
Sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa mafuta duniani, kuna uhaba mkubwa wa gesi na nini dola duniani, sawa.
Mhm.
Lakini yani wewe kuwa na uhaba wa mafuta duniani utamlaumu Urusi au utakao ujilaumu mwenyewe?
Mm. Mm.
Na kwa sababu hiyo ndio maana unakuta kwa huku Afrika, sababu ni mataifa ambayo tupo tupo tu, kila siku ni afya, umeme na maji, kila siku ni afya, umeme na maji. Ndio mnaamini umeme na maji ndio maendeleo? Hacha mteseke, hacha muadhibike, kwa sababu kipindi Urusi anauza mafuta kwa bei rahisi sana, pipa moja dola ngapi Mwakilembe?
Ya, ilikuwa dola 80 sijui.
Dola 60 pipa moja mwanzoni, dola 60 pipa moja,
Ah, 60.
Dola 60 pipa moja. Alafu huku kuna vinchi viko vinang'ang'aa tu macho jamani, pipa moja dola 60, vinchi vinang'ang'aa tu macho.
Mhm.
Sasa hivi pipa moja dola 95 mpaka dola 100 pipa moja kwa sasa hivi.
Mhm.
Na Urusi na Saudi Arabia ambao ndo mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani yamepunguza uzalishaji. Ile OPEC walikubaliana kupunguza uzalishaji kutoka mapipa milioni 1 mpaka mapipa milioni ngapi sijui mpaka milioni mpaka 500,000 kwa siku.
Mm.
Umeona? Sasa hivi kwa siku umepunguza mpaka mapipa milioni 1, yani umepungua uzalishaji mafuta, kumekuwa na uhaba mkubwa wa mafuta duniani. Sasa kipindi chote hicho ambacho Urusi anauza kwa bei rahisi, nyie Mwakilembe na wenzako wewe mlikuwa wapi?
Mm. Ya, sisi tulikuwa tunamuogopa bosi bwana.
Bosi huwa anuniwi, si ndio?
Bosi anuniwi.
Bosi wenu wewe ni nani Mwakilembe?
Bosi wetu sisi Marekani bwana.
Marekani ndio bosi wenu.
Ndo bosi wetu akisema we acha tunaacha.
Amewaletea umeme.
Umeme ametukopesha
Amewakopesha umeme.
hela.
Taarifa za Urusi inasema kwamba Urusi imepiga marufuku kwa muda usiojulikana.
Mhm.
Urusi imepiga marufuku kwa muda usiojulikana usafirishaji wa dizeli na petroli kwa nchi zote duniani. Sasa muda usiojulikana hatujui ni muda gani ambao hujulikani. Msikiza, hii ndio akili ya Vladimir Putin. Mwenyewe wengine akili si mnaga au mnazo lakini sio timamu. Dunia nipo kwenye vita.
Mm.
Sasa viongozi wetu hawajui kama sasa hivi, yani na tuliwaambia mwaka jana kwamba vita vya Urusi na Ukraine havimuhusu Urusi peke yake, havimuhusu Ukraine peke yake, mpaka wa Afrika huku vinawahusu.
Mhm.
Na tukasema mwanzoni kabisa Mwakilembe, tukasema kwamba vita hivi vitaathiri dunia nzima.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo jiandaeni kisaikolojia. Watu hamna haya yamewakuta haya.
Mhm.
Yamewakuta. Sasa Urusi amezuia uzalishaji wa mapipa. Najua upala akishazuia yanapanda ghafla.
Mm.
Mm.
Utashangaa kesho, kesho kutwa ngoma hiyo hapo.
Mhm.
Akishazuia tu kwa muda usiojulikana, huku yani huko nyie huko mliko huko mnaanza kutafutana.
Mm.
Akishazuia tu kwa muda usiojulikana, Mwakilembe, hayo magari hayo mtaona kama vile ni scraper. Yaani huko nyie huko mtaanza kutafutana,
Mm.
kwa sababu kuna watu huenda wamekuwa wakinufaika. Sasa Urusi kazuia mwenyewe sasa.
Mm. Eh.
Amezuia usafirishaji wa diesel, wa petroli kwa nchi zote isipokuwa Armenia, Belarusi, Kazakhstan, Kazakhstan.
Mhm.
Haya mataifa yalikuwa ni moja ya sehemu ya umoja wa Kisovieti miaka hiyo.
Mm.
Na Armenia yote haya ni mataifa ambayo tena Armenia ipo njiani kwenye mchakato, huenda miaka ya baadaye likawa jimbo la Urusi, Armenia hiyo,
Okay.
kwa muda usiojulikana. Mwaka huyo ni Vladimir Putin.
Eh.
Ni kibembe, yani ngurumbembe ndama jali mwenda.
Mhm.
Yani sema nao mtaapili huko kwa kina Halima Mchokonoo, mtaelewa tu. Yani hapa inakula kwa mtu wote ule, unayehusika inakula kwako, asiyehusika inakula kwake, wote inakula kwake hapa.
Mm.
Huyo ni Vladimir Putin. Wamemchokoza
Mm.
sababu Putin ni mtu tu safi, hana shida.
Mhm.
Sasa wamemchokoza wenyewe. Sasa ni kimbembe ngulumbembe indama basi jari mwenda.
Mhm.
Mwakilembe, haya ni machache katika mengi na mengineyo, na huku pengine kama swala zima la ushoga tu limewashinda viongozi wetu wa Afrika, sembuse mambo makubwa kama haya ya kiuchumi.
Mhm. Mm.
Na Urusi sasa hivi tunaingia katika msimu wa baridi, tegemea kipigo kingine, kipigo cha mbwa koko.
Mm.
Sasa Zelensky nadhani amechanganyikiwa, kama sio kuchanganya mafaili, kwa sababu alivyokuwa kule UN alikuwa anaongea, sasa alikuwa anaongea na nani?
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anamsikiliza.
Mm.
Alipotoka pale UN akasema kwamba amechukua Bakhmut.
Mhm.
Sasa sijajua Bakhmut ipi, Bakhmut ya Ukraine au Bakhmut ya Katoro au Bakhmut ya huko Msoga. Sijui yeye kachukua Bakhmut gani hiyo ambayo anasema alichukua. Bakhmut ipi ambayo Zelensky amechukua ndio sasa amesumbua ipi hiyo?
Eh. Mhm.
Ipi Bakhmut? Tunafahamu ni moja tu.
Eh.
Ila ametangaza Zelensky ya kwamba yeye ameshakomboa Bakhmut. Hasa amekomboa Bakhmut akiwa usingizini, amekomboa Bakhmut kichawi, amekomboa Bakhmut ya sebuleni kwake au Bakhmut ya Msoga.
Mm.
Bakhmut gani ambayo amekomboa Zelensky? Na unakuuliza Mwakilembe.
Labda alikuwa anaota.
Sikia amekomboa Bakhmut. Sasa sijui kuna Bakhmut ngapi?
Inawezekana alikuwa anaota ndoto. Labda alikuwa anaota.
Au anaongea kuwafariji ndugu zake, anaongea kuwafurahisha mabwana zake, anaongea labda kuwatia morali na kuwatia motisha wanajeshi ambao kwenye front line, au anaongea na kwa sababu Bakhmut Mwakilembe, kumbuka wengi na pale wanerukusa wazee mpekeche mpekeche wengi na wenyewe pale, sawa, wamekaa pale mwaka mzima, mwaka mzima, jasho na damu, kivumbi kinatimuka, jasho mwaka mzima wanapambana kuikomboa Bakhmut.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hao ni wengine watoto wa Prigozhin, wazee wa kazi kazi, so mandazi, orchestra, yani nazungumzia orchestra, let the music play, wale wenyewe wale, sawa, wametumia mwaka mzima kukomaa na Bakhmut.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa ni mfupa mgumu sana. Waishi wengi sana sana wa Wagner wamefia pale, na zaidi ya wanajeshi 30,000 majeruhi mpaka sasa hivi pale.
Mm.
Wanajeshi zaidi ya 360,000 wa Ukraine wamefia pale, zaidi ya 300,000 wa Ukraine ni majeruhi pale Bakhmut. Ngoma ngumu.
Mhm.
Sasa mtu anakuja leo anaamka usiku anakurupuka anatangazia kwamba tumekomboa Bakhmut. Sasa Bakhmut hii wichi, yani Bakhmut gani ambayo amekomboa?
Mhm.
Wewe umesikia taarifa?
Nimesikia hizo taarifa lakini sasa nikasema nitakuja nikuulize, maana Zelensky lakini yule ni muongo yule jamaa. Tangu siku nyingi si anawadanganya tu hivyo hivyo.
Anadanganya kina nani? Sisi au?
Anawadanganya hao mabosi wake wanamsupport. Sasa umesikia juzi Poland amekataa, amegoma, amesema mimi sitaki tena kwa sababu hii vita huyu jamaa ni kama mtu anataka kuzama, anataka akuvute na wewe mzame naye. Sasa nasema Poland ulikuwa wapi? Mbona siku zote umekuwa ukimsupport huyu bwana?
Mwanzo kabisa ile tarehe 20 na ngapi na nne ilikuwa mwezi wa pili 2022. Tunakumbuka ni Poland ndo alifungua mipaka waende kule watu wakimbizi baadaye tukasikia tena Poland huyo anataka awalipishe tena na fedha na nini.
Alikuwa anawalipisha, ndio alikuwa anawalipisha.
Sasa Sasa si Zelensky si amekuwa anawadanganya hao mabosi wake. Na kuna tuhuma nyingine naifuatilia, sijui kama umeisikia kuwa Zelensky inaonekana hapa kwenye nchi ya Misri amenunua kasri kubwa sana hapo. Yaani kwenye hivi vita hivi ameiba hela mpaka amenunua huko, alafu ndio hivyo yani. Lakini ni najaribu kufuatilia, sijui kama wewe umezisikia hizo habari.
Lazima atajirike.
Aha,
Lazima atajirike, maana vita hivi vina faida kubwa sana.
ndio.
Juzi nilizungumza kwamba Zelensky anasema kwamba naomba aongezewe hela, anapiga ukunga kwamba oh, msiponisaidia hivi vita inakula kwetu.
Eh.
Msiponisaidia hivi vita inakula kwetu, tunakwama, hatuwezi kushinda. Alikuwa analalamika Zelensky kwamba na ile nchi mpaka sasa hivi katika moja ya kashfa kubwa ni kashfa kubwa ya rushwa.
Eh.
Maafisa wakubwa wa ngazi za juu wamepiga hela mbaya. Si Marekani na print pesa napeleka pale. Lazima apige hela.
Uh-huh.
Na Zelensky mpaka nilimsikia Stoltenberg anasema kwamba Ukraine ikishinda vita dhidi ya Urusi, Stoltenberg anazungumza, Ukraine ikishinda vita dhidi ya Urusi, Ukraine itakuwa ni taifa lenye nguvu nafasi ya pili kwa bara la Ulaya.
Oh.
Umeelewa?
Mm.
Sasa kama atashinda vita, nafikiri Zelensky atakuwa na pesa kiasi gani?
Mhm.
Umeona?
Nyingi sana.
Anapewa billions of dollars, yani pale ni billions of dollars, ana pesa kiasi gani? Alafu watoto wa maskini, watoto wa Kajambanani kwangu pakavu ndo wanaopelekwa kwenye front line wakafie kule.
Mhm. Ili Zelensky atengeneze hela.
Wakafie kule. Lakini Zelensky anapiga hela. Umeona? Yule ni muhuni tu, ni tapeli kama matapeli wengine. Ndio maana unakuta hata kule Israel hawamtambui Wayahudi, wameona huyu ni mpuuzi tu huyu.
Mm.
Umeona? Yaani watu wanakufa, wanakufa bado, wanakufa bado.
Mhm.
Hana matumaini. Huwezi kuikomboa Bakhmut, huwezi kuikomboa Donbass ama Luhansk ama Donetsk, huwezi kukomboa Kherson, huwezi kukomboa Zaporizhia kirahisi rahisi hivyo. Itakuchukua muda wa miaka 10 ya maandalizi. Lazima uwe na wanajeshi milioni 2 ambao wana uzoefu wa kutosha, ambao hawaogopi kufa, ndio uende front, uwe na teknolojia ya kisasa, uwe umejihami uko vizuri, ndio utaweza kuikomboa Bakhmut. Lakini hivi hivi kirahisi na Bakhmut ipo unakomboa, Donbass ipo unakomboa, Zaporizhia ipo unakomboa. Kwa yule ni mwizi kama walivyo waizi wengine. Kupitia ile ananufaika.
Mm.
Na pia sio tu Misri, sio Misri, Morocco.
Mhm. Okay.
Morocco pia, sio tu Morocco pia, Kenya hapa.
Eh,
Hapa Kenya, Zelensky ya Kenya hapa, Kenya hapa. Ruto ameshasaini mkataba na Zelensky Kenya hapo. Umeona?
amejiwekeza hapo.
Anajokeza wapo Kenya. Kwa hivi vita vitafanya Ukraine, yaani vita vinanyanyua Ukraine, vinanyanyua Ukraine hivi. Hata kama Ukraine atapigwa, atashindwa, lakini atakuwa ameshanyanyua, yuko juu kuliko watu wengine.
Mm.
Isipokuwa atakuwa anadaiwa madeni ya kulipa miaka 200 baadaye.
Haya si atawaachia wanaokuja.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, hali ni mbaya sana. Zelensky ni mpigaji, nchi inanuka rushwa ile, majambazi, wauni, ndio maana kila siku wanafukuzana pale.
Mhm. Mm. Mm.
Kila siku wanafukuzana pale. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Nakushukuru mimi pia bwana.
Tuwaalike ndugu zetu wakaribie ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Tunawaalika ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia wote ambao wako tayari kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo hapa duniani. Ili kujiunga na Baba wa Kivita wapige simu namba 0787 14 52 65.
Mhm.
0787 14 52 65. Mwakilembe. Mwakilembe ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya, ya Urusi na Ukraine makombola na mabomu.
Mhm. Mhm.
Mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya sana mtoto akajisawa akampanda mama.
Mm.
Dunia iko vitani. Vita vya Urusi na Ukraine vimeathiri dunia nzima.
Yeah.
Kiongozi ambaye atakuwa hayuko makini anafikiri kwamba vile vita vimuhusu, basi imekula kwake.
Mm.
Mwisho wa siku tunasema kwamba acha manyang'au wamalizane.
Yeah.
Mimi ni